Ni tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kwanza ni kushukuru kwa kutuchagua, lakini kikubwa kama wewe ni mpya kabisa kwenye channel hii basi usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, lakini kikubwa zaidi andika maoni yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakisikia na kukitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kutoka hapa Toka Zamani TV. Na bila kupoteza wakati ni kukaribisha katika udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele siku hii ya leo ni Rais Samia ataka utu hukumu mahakamani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika ujenzi bwawa la Nyerere upo ndani ya muda, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwigulu ataja dira ya rais sekta binafsi, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika mwanamke anyongwa kwake, mlinzi achinjwa Lindoni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Huku gazeti ya Habari Leo likiandika Zura Yunus aeleza vipaumbele vyake mawasiliano Ikulu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini pia gazeti hili limeandika Shaka aweka wazi mafanikio miaka 45 ya CCM. Habari ni katika ukurasa wa pili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akemea ujanja ujanja utoaji haki. Rais Samia Suluhu Hassan ameshauri mahakama nchini waangalie jinsi inavyoweza kutoa haki kwa watu wasio na uwezo na kuweka mawakili kwenye kesi ambazo wengi hujikuta wakihukumiwa kutokana na kushindwa kujitetea. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika aliyeua mtu kisa shilingi 6,000 achiwa huru, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika kwa nini bei ya dizeli imepanda, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika Kibatala Luteni Urio walivyotoana jasho, habari katika ukurasa wa 6. Mlinzi wa shule ya uwawa wauaji waondoka na kichwa chake, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika vituko vya tawala wagombea uspika. Hii ni kutoka Mjengoni. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwananchi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia akemea rushwa mahakamani, ataka suala la watu kucheleweshewa au kunyimwa haki liangaliwe. Alitoa maangalizo hayo wakati wa kilele cha siku ya sheria Tanzania. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maagizo ya IGP kwa kamishna Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Nondo za shaka miaka 45 ya CCM, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi atangaza kibano kwa badhirifu fedha za miradi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. TAKUKURU Kagera wabaini ubadhirifu wa mamilioni, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika mlinzi auawa shuleni kwa kutenganishwa kichwa kiwiliwili, habari imeandikwa katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais, mahakama zitende haki, lengo ni kutaka haki ipatikane bila kujali hali ya mtu kijamii, kiuchumi. Akerwa na wananchi kucheleweshewa au kunyimwa haki na masharti ya kiufundi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Majira limeandika makali ya mgao wa umeme kupungua, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mtoto wa miaka 4 uawa anyofolewa sehemu za siri, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika taasisi serikali kupimwa kielektroniki, habari ni katika ukurasa wa 5. Gazeti Majira limeandika kimbunga Ana cha haribu shule 778 Msumbiji, habari ni katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali yataja nafasi ya tehama katika maendeleo, habari ni katika ukurasa wa Wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia asema pesa zinatembea kortini, abainisha wenye vijipesa wanatoa rushwa kununua haki, ataja maeneo yaliyokithiri. TLS yapoteza mawakili 65 kwa Uviko 19. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili na ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali ya banwa bungeni mradi wa bwawa la Nyerere, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mlinzi wa shule ya uawa, kichwa cha bebwa na wasiojulikana. Lakini pia gazeti hili limeandika 27 mbaroni kwa tuhuma wizi lori lililopata ajali, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Simba Prisons mechi ya kisasi, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele Alhamisi leo ni Rais Samia ataka haki mahakamani, aitaka mahakama kutoa haki bila kufungwa na masharti ya kiufundi ambayo wananchi wengi hawayafahamu. Aeleza vitendo vya rushwa vinavyosababisha wananchi wanyonge kukosa haki zao. Aunga mkono matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano katika urahisisha utendaji kazi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika mlinzi shule achinjwa na kuachwa bila kichwa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika TBS yatahadharisha wafanyabiashara kuweka bidhaa za vyakula juani. Gazeti Jamvi la Habari limeandika watoto watoa maoni yao mtaala wa elimu, habari katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika 17 wakamatwa kwa kuuza jezi bandia za Yanga, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aonya rushwa mahakamani, asema asisitiza utoaji haki bila kujali hali ya mtu, akerwa migogoro ya mirathi na ardhi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Tanzania Leo likiendeleza kwa kusema ataka matokeo mapinduzi ya 4 ya viwanda, ukurasa wa 3 wa gazeti Tanzania Leo unao undani wa taarifa hii. Shaka washa moto wa halmashauri ya Musoma, abaini madudu ujenzi hospitali barabara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Sirro ampa agizo kamishna wa polisi Zanzibar, habari katika ukurasa wa 2. Mlinzi wa shule auawa Arusha kwa kukatwa kichwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Shaka ASP 5 ni zao la CCM imara, uzalendo ulitumika kuunganisha vyama hivyo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Tanzania Leo limeandika Tanzania kuvutia wawekezaji maonesho ya Expo 2020 Dubai, Profesa Kahyarara, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani, na mkononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Yenye habari iliyopewa kipaumbele ni kumekucha, Mayele sasa apewa mtu, Nabi yapangua forward yake, Feitoto avunja ukimya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika njooni muhesabu, Pablo amaliza kazi, mastaa mzuka mtupu, Matola ase kawatoki. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni leo Simba versus Tanzania Prisons, mchezo utakopigwa saa 1 kamili usiku. Mwenye namba yake Simba karudi. Habari hii ikipambwa na picha ya Kanot pamoja na Mkude, huku gazeti Mwanaspoti likiandika Du Mason imekula kwake mazima. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 18 wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika AFCON ni vita ya wababe. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa 18.
Lakini gazeti Mwanaspoti limeandika AFCON leo, Cameroon versus Misri ni saa 4 kamili usiku Olembe. Hata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Mwanaspoti likiwa limeandika habari mbalimbali ikiwemo msimamo top 6 Tanzania bara. Hapa kuna timu 6 ambazo zipo katika nafasi 6 za juu katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na gazeti Mwanaspoti linatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.